DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Waasi wa M23 usiku wa kuamkia leo Ijumaa wameshambulia eneo la Mayutsa katika mji wa Sake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao walijaribu kukidhibiti kilima muhimu katika mji huo wakati Rais Felix Tshisekedi alipokuwa akizungumzia kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi yake. Vikosi vya jeshi la Kongo FARDC, vikundi vya kizalendo na vikosi vingine vinavyoiunga mkono serikali vilipambana haraka kuzuia jaribio hilo. Kulingana na vyanzo vya habari eneo hilo, mapigano yaliendelea hadi saa 1 asubuhi ya leo. Watu watatu wameuawa wakiwemo watoto wawili na wengine wanne wamejeruhiwa. Hadi sasa kuna utulivu kiasi katika mji wa Sake ambao bado uko chini ya udhibiti wa jeshi la taifa FARDC na wapiganaji wazalendo. Mwanasiasa Jean Baptiste Kasekwa wa nchini Kongo amemhimiza Rais Felix Tshisekedi kutoa silaha zaidi kwa muungano wa vikosi vinavyoiunga mkono serikali nchini Kongo. Eldoret, Kenya. Mazishi ya bingwa wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon nchini Kenya, Kelvin Kiptum, yanafanyika hii leo Ijumaa baada ya mwanariadha huyo aliyekuwa na umri wa miaka 24 kufariki katika ajali ya gari. Rais wa Kenya William Ruto na rais wa chama cha riadha duniani Sebastian Coe wanatarajiwa kuwa miongoni mwa waombolezaji watakaohudhuria mazishi ya Kiptum. Kelvin Kiptum atazikwa Naiberi karibu na mji wa Eldoret magharibi mwa Kenya, eneo la bonde la Ufa. Serikali inajenga makazi mapya kwa ajili ya familia ya shujaa huyo wa taifa la Kenya. Kocha wake raia wa Rwanda Gervais Hakizimana aliyekuwa na umri wa miaka 36 aliyefariki pia katika ajali hiyo alizikwa mjini Kigali siku ya Jumatano. Geneva. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imezituhumu pande zote mbili zinazohusika na machafuko ya Sudan kwa kufanya matendo ya uhalifu wa kivita, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya kiholela dhidi ya raia, hospitali, shule na hata kambi za wahamiaji. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema wakati mwingine waliokimbia machafuko waligeuka waathiriwa wa mashambulizi ya milipuko. Kupitia taarifa, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema baadhi ya matukio hayo yanaweza kuwa uhalifu wa kivita na amesisitiza kuwa ni sharti mapigano yasitishwe. Marekani tayari imetangaza rasmi kwamba pande husika kwenye vita vya Sudan kati ya wanamgambo wa RSF na jeshi la taifa zimefanya uhalifu wa kivita. Maelfu ya watu wameuawa na zaidi ya milioni 6 wameyakimbia makazi yao na kuifanya Sudan kuwa nchi yenye idadi kubwa ya wahamiaji duniani. Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall amesema ataachia madaraka ifikapo Aprili 2, wakati ambapo muda wake utakuwa unamalizika. Hata hivyo, kiongozi huyo hakutangaza tarehe ya uchaguzi. Sall anakabiliwa na shinikizo la kupanga tarehe ya kupiga kura baada ya kuchelewesha uchaguzi uliotarajiwa kufanyika Februari 25, hali iliyosababisha mgogoro kwa wiki kadhaa. Huku kukiwa na mvutano wa kijamii na kisiasa, rais wa Senegal amesema hatotangaza tarehe mpya ya uchaguzi mpaka baada ya mazungumzo ya kisiasa yanayotarajiwa kuanza wiki ijayo, ambapo Sall atafanya majadiliano Jumatatu na Jumanne na wagombea urais na wahusika wengine wa kisiasa na kijamii nchini humo. Katika hatua inayoonekana ya kutuliza maoni ya umma, Rais Sall amesema anafikiria kuachilia huru viongozi wa upinzani Ousmane Sonko na Bassirou Diomaye Faye walio kizuizini. Na hatimaye Port Louis, mamlaka ya Mauritius ilisitisha safari za ndege na iliamuru shule zote kufungwa na kusimamishwa usafiri wa umma kutokana na dhoruba kali iliyokaribia kisiwa hicho cha bahari ya Hindi hapo jana Alhamisi. Idara ya hali ya hewa imesema kimbunga Eleanor kilivuma kwa takriban kilomita 200 katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa hilo mnamo majira ya alfajiri. Idara ya hali ya hewa imefahamisha kwamba upepo mkali unatarajiwa kuvuma hii leo ukitokea kusini mashariki mwa Mauritius kwa kasi ya karibu kilomita 40 kwa saa na utaongezeka na kufikia kasi ya kilomita 110 mchana huu. Taarifa hiyo ya idara ya hali ya hewa imetahadharisha kwamba upepo huo mkali unaweza kuimarika zaidi hadi kufikia kilomita 120 kwa saa. Mwezi Februari mwaka uliopita, Mauritius ilikumbwa na mvua kubwa na upepo mkali kutokana na kimbunga Freddy kilichosababisha vifo na uharibifu katika maeneo ya kusini mashariki mwa Afrika ikiwa ni pamoja na Malawi, Msumbiji na Madagaskar. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.